Asha.
Shida ni nini?
Kwani siku hizi kwani umekuwa mrudi aje?
Unanitiaitia nini? Ati mrudi mrudi ndio kuniambia nini?
Umekuwaje mrudi siku hizi? Kwani
Shida yako ni nini? Kuja ukaa hapo uniambie shida yako ni nini?
na hizi masimu ulitoa wapi?
Ati masimu?
Si nilikubashia hii simu moja peke yake, hizi zingine umetoa wapi?
Hiyo pia ni swali ya kuniuliza, ona huyu mwanaume.
Ah ah, mke wangu umeanza kuniingilia vibaya.
Sasa ulinunulia hii, acha nikwambie. Acha nikwambie.
Eh, niambie sasa.
Wewe ulinunulia hii simu, sasa hii maneno yanafanyika huko nje. Sasa hivi vitu watu wanaonea kwa mtandao. Wewe unataka hii simu ndogo nitatumia aje? Nitatumia aje?
Sasa mwanamke sana kuwa na kasimu kadogo.
Ati kasimu kadogo ulisikia wapi?
Unataka kuona mambo ya nje ya nini?
Ulisikia saa hii vitu ni digital. Vitu tunaona vitu mpaka zenye zinafanyika huko nje huko nje huko nje. Tunaona vitu mingi hapa hivi kwa mitandao. Hii simu ndogo inaweza onyesha vitu zenye zinafanyika kwa Tanzania.
Aya, tulia, tulia kwanza niongee. Tulia kwanza niongee. Kitu ya kwanza, mambo na kushuka hii nimeona imekupaa kiburi sana.
Tulia, nimetulia. Kushuka?
Eh.
Eh? Tena kushuka kiburi.
Hiyo ni rule namba one, nataka nikunyoe kwa kiparangoto. Sitaki mwanamke mwenye ameshuka. Kwani kunipeleka ashara bwana. Eh, sasa hivi vitu zimepanda, mimi tena kwanza kushuka nini na vitu ya kuvanga mamiskati hiyo sitaki.
Ashara. Ashara gani unagharamikanga kwa hii kichwa? Kama si pesa yangu, kama si pesa yangu mimi mwenyewe natumianga kushuka hii kichwa.
Sitaki hii mambo na miskati sitaki. Pesa yako unafanya kazi gani?
Mimi hujui kibarua yenye nafanya ndo natumia kushuka hii kichwa yangu hii.
Eh, unafanya kwanza ilikusaidia sana na kujua hivyo.
Ulinisaidia?
Ilikusaidia ungekufia tu kwenye kama hujaoleka. Mimi nimekusaidia, nimekuleta kwangu, unaanza kunipea masharti.
Ah. Ah.
Kwanza kuanzia leo utakuwa nikivaa dera, alafu mambo na chama nimekataa.
Masharti. Mm. Chama?
Mambo na chama nimekataa.
Chama yenye ati inakulisha?
Mambo ya wamama kutembea na mama nimekataa.
Mm.
Hiyo mambo ninaharibungu tu. Unaona umekuwa kichwa ngumu sana.
Kichwa ngumu aje?
Mimi mzee mimi sitataka.
Mchezo gani? Kama unanikataza nisiende chama, hii chama kwanza hii nguo hii ni ya chama, pesa ya chama yangu.
Yes.
Hii yenye umevaa hii.
Wingu ndo lino.
Eh, mimi ndo nilinunua kwa pesa ya chama yangu.
Sasa leo nataka kujua ujue kama ndo lino hizi manguo ndo utajua.
Oh, sasa tunataka kujua nani ndio bwana nani ndio bibi kwa hii boma.
Mama na kuanza kuniongelesha vibaya leo utajua ujui.
Eh, nitajua sijui na acha ningoje.
Wacha niingie hapa nitoe vitu zako hapa ndani kwanza.
Ingia utoe kama ulinunua kitu hapo. Toa kama ulinunua kitu hapo. Jaribu.
Hizi vitu zako nikiblobodo hizi nataka nitupe.
Vitu zangu zenye najibodoa nazo ndio zenye unatoa nje. Unatoa nje kufanyia nini?
Leo utanijua.
Wewe ulinunua nini hapa hivi? Kwa hivi vitu ulinunua nini?
Leo utanijua.
Nitakujua. Oh. Acha tuone.
Maana nitakukata na hii jembe. Wewe.
Wewe utakata nani?
Wewe, hiyo kiburi yako hiyo.
Utakata nani? Ona huyu. Ona huyu. Umefikia wapi hapo?
Naongea naye pia unaongea.
Umefikia umetupa vitu zangu nje.
Naongea naye pia unaongea.
Simu yangu nitaka kupasua, alafu nataka kunipiga.
Haya, endelea.
Acha tuone nani ndio mwanamke na mwanaume kwa hii boma.
Endelea.
Acha tuone. Huyu mwanaume anataka kuchezea nani hapa? Anataka kuchezea nani hapa? Eh? Nani? Ati anatupa vitu zangu nje. Hakununua. Simu yako ndio hii.
Sasa bado unaongea?
Simu ndio hii, chukua simu.
Ah ah, bado unaongea ongea hapo.
Chukua simu. Mimi naenda kwa mkubwa, naenda kwa mkubwa sasa hivi kushtaki, naenda sasa hivi.
Ah ah, bado unaongea. Enda, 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 enda. Enda ule kitako muelekee.
Niko naenda nimuelekee.
Nilikusaidia sana.
Unajua nilikusaidia sana.
Enda muelekee.
Unajua nilikusaidia.
Enda muelekee.
Nilikusaidia hata ungekuwa na bibi sasa hivi.
Kwanza hata sikutaki.
Mwanaume anacheza nani hapa? Eh? Wewe. Hey, maneno mengine imeanza kunishinda. Yaani ati bwana mgani? Bwana amekuoa, anakupea masharti, anakupea sheria, ati usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Sasa huyo ndio bwana mgani? Hii nayo leo mpaka inafika kwa mkubwa. Hawa pengine wanaweza nikawapa mawaidha, pengine sio ndoa yangu, kwa sababu mimi akili ni habari zenu madam.
Karibu, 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 kaa.
Asante, asante, asante. Nashukuru, nashukuru. Hebu. Oh, nimechoka.
Naona unapiga piga kelele ukitembea tembea.
Sasa miguu zimechoka. Viatu nazo pia, viatu pia zimekatika mimi.
Nini mbaya?
Naona watu wenzangu. Niko na maneno hapa inanisumbua.
Maneno gani?
Sijui kama nyinyi pia mnasumbukana kwa ndoa zenu ama ni mimi peke yangu.
Maneno gani tena?
Niko na mwanaume alinioa anaitwa Bilo.
Mhm.
Ule mbaba nakwambia sheria amenipea, amenitungia kama kutoka hapa mpaka huko.
Gani hiyo sheria?
Nisishuke, ninyoe kipara.
Mhm. Wow! Andako kwa kwani ukaa kama gunia.
Ndio nashindwa. Ingine nisipake makeup.
Mm. Wow, ukae kama ni
Alinunia kasimu kadogo, najua kale kanaitwa katururu kadogo hako.
nakajua. Mm.
Sasa ndio yenye anataka nikae naye na maneno yafanyike huko nje ya Kenya. Hata nyinyi pia mko na simu kubwa.
Ndio hiyo sasa. Si tuko naye.
Mko nazo, si ndio?
Tuko naye. Sasa kwani nataka kujua maneno yenye inafanyika nje.
Hataki mimi nikuwe nayo.
Mhm.
Ingine, hizi nguo hizi nisivae dera.
Mm. Mm.
Anataka nivae dera.
Kwani nataka atusivaze zinafika hapa?
Nisivae hizi.
Atukue kama mshosho.
Nikuwe kama mshosho.
Ah bana, sasa ni digital bana.
Kaa chini kwa ingine.
Acha tukae tena tuendelee. Mhm.
Ingine vitu zangu ndo zile amerusha nje.
Vitu gani?
Amerusha vitu nje, anataka niende.
Mhm.
Sasa mimi nashindwa nifanye nini? Hebu mniambie kama nyinyi pia mnapitia haya kwa ndoa zenu, mniambie.
Nakwambia shida yenye unapitia. Mimi pia ndio inapitia.
Tena.
Sikudanganyi.
Oh, jamani Mungu wangu.
Mimi bwanangu kila siku usiku anakojoa kwa malazi. Nakwambia naandikanga malazi mpaka naanza kulia.
Sasa sina vile nitafanya. Hata leo nimaanika na mvua imenyesha, sijui kama itakauka nitalala wapi.
Hata we pia.
Mimi niko na shida. Juzi bwanangu alinitupa nje vita ati niende.
Tena we pia uende.
Ndio. Niende.
Nakwambia shida, kila mtu anapitia mashida, si ati wewe peke yako.
Sasa mnyamaze niwaambie yenye iko sasa, hii tuendeko tu kwa mkubwa. Juu hii maneno imetushinda.
Inabidi.
Juu ametuoa, wanatuhangaisha, wanatuhangaisha. Ni afadhali hakuna kitu yenye wamepeleka nyumbani, hata tu paka, hata sijui niseme nini, hakuna, hakuna.
Na hakuna hata kitu yenye wamepeleka nyumbani. Mimi hata tu panya. Hakuna. Mimi nakwambia hata tu panya. Na ukiona nyumba yenye naishi nikachoto inakaa choo.
Sasa Uliona ushaona kale kangu?
Hapana.
Eh? Nyumba ya ndege.
Hey, wow. Hata tena basi mimi ya choo. Ah, hii nayo inabidi.
Na wewe unaishi kwa nyumba gani, kubwa ama ndogo?
Mimi naishingi kwa jikoni.
Jikoni? Ai jameni, Mungu wangu, twende kwa mkubwa.
Ah, hii inabidi.
Hii twende kwa mkuu, twende kwa mkubwa. Aki tuamkeni tu tuende.
Amkeni tuende.
Hii nayo imezidi.
Vaa viatu tuende ama unabeba.
Viatu maana au hata kiatu imekatika.
Na hata mimi umeona nimeshona shona tu viraka.
Kiatu imekatika, hata hajanunua. Acha tu nivae hivi lakini huu bwana.
Twende.
Twende kwa mkubwa.
Leo inabidi tuende.
Leo hii area hii iko na masaibu mingi sana. Sasa nashindwa hata chifu amenipatia kazi ingine kutembea nikichunguza mayumba 10. Sasa hii kazi ni mingi, nitaiweza kweli? Leo ni tarehe 26 mwezi wa tu, kumbe mwezi imeshaisha. Hii area yangu hii ni kali. Hii location inanikula kichwa.
Odi odi mkubwa.
Karibu karibu.
Asante asante.
Muko wazima?
Wazima.
Ah. Oh, karibu karibu, kaa hapo, kaa hapo, kaa hapo.
Asante.
Ah. Okay.
Sasa mkubwa, sisi tumekuja hapa, tuko na matatizo ambayo yanatukumba katika ndoa zetu.
Aha. Mm. Mhm.
Sisi wote jinsi unavyotuona hapa ni kama kila mtu anateseka kwa ndoa yake.
Mm.
Pengine tu kila mmoja tuanze kujieleza tu, mmoja baada ya mwingine, ndio utaelewa shida zetu.
Mhm. Mm.
Kama mimi hapa nikidhani unajua bwana wangu Obilo.
Mm. Mhm.
Obilo amekuwa nyoka. Yaani ule mwanaume amenipangia masharti kutoka huko mpaka hapa.
Mm.
Hataki nishuke, hataki niende chama na hiyo chama ninatulisha.
Mhm. Mhm.
Hataki nikae na wanawake wenzangu.
Mhm.
Vitu zangu amenibebea, amenirushia nje, anataka niende kwetu. Sasa mimi nashindwa mwanaume kama huyo tunakaa na yeye aje? Hiyo tu ndio imenileta hapa mkubwa. Pengine hao wenzangu pia wajieleze ndio utatuelewa.
Eleza. Ati amekuambia usishuke
Nisishuke, nataka nafaa kunyoa kipara. Vitu zangu zote hizi makeup zote amebeba ametupa nje. Hata yote, hata ona kiatu ndio hii.
hata makeup
Viatu zenye nimenunua zote ametupa kwa choo, ndio kiatu nimebaki nayo peke yake na ndio hii iko karibu kuraruka. Hataki nivae nguo ndogo, hizi nguo zenye nimevaa hizi, hataki, anataka nivae dera kama mama.
kama mama, na hauna mimba yoyote ambayo inaweza sema uvae dera,
Kama mama na mimi ndo msichana nimekuja kuoleka juzi. Sina, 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 sina. Na kwetu hajapeleka chochote na hiyo masharti yote ananipangia, hata chama yenye namkulisha.
na anakuambia dera yenyewe amekununulia ama anakuambia tu kwa ndoto?
Hajanunua, sijaona. Ni kusema anasema. Ningekuwa amenunua ningevaa.
Okay, uzuri sasa umekuja kwa serikali na utasaidiwa vile vilivyo, si ndio?
Hivyo ndo nataka.
Hapa ndo tunanyorosha wahenga na makurutu, wanarudi laini.
Ndio. Atarudi kwa line hiyo bibi.
Sasa yeye tutamfundisha na mtakaa kwa ndoa na amani.
Hivyo, ai mkubwa.
Na nyinyi naona wewe unasmaili sana, niambie yako yako nisikie.
Mimi bwanangu hata chakula nunulingi kwa nyumba.
Mm.
Juzi aliniambia nitoke niende. Chakula yenyewe haleti, watoto wako tunasumbuana na watoto.
Mm.
Ananiambia hata nyumbani kwetu hajaileta kitu yoyote, lakini yuko yuko tu.
Hajaileta kitu yote huko nyumbani, hata paka.
Ndio. Hajaleta.
Alafu amekwambia aje?
Ananiambia eti kama kujilisha najilisha mwenyewe. Ukimwambia atoe pesa ya chakula anasema jilishe wewe mwenyewe na nataka kukula.
Anataka kukula, anataka wewe ujilishe, alafu tena umnunulie vile anakula,
Ndio.
tena ati anataka usiku pia ati ile maneno ingine.
Ndio.
Sasa huyo mtu ni mtu mzuri kweli, si hiyo watu ndio wanapoteza hii area.
Haki wanatupoteza mkubwa, tunahangaika.
Sana. Hata hakuna maendeleo yenye tunaweza enda jiendelesha.
Hakuna maendeleo. Yaani ni kama tu mmeishi bibi na bibi. Hujui mwanaume ni mgani.
Haya.
Mimi mkubwa, ni hata bwanangu amenishinda.
Aha.
Anakuja nyumbani kama amelewa, anakuchapa kila siku, anataka kukula, hajakula, hajakuja na chakula, ajue ati chakula ina watoto watakula aje, na usiku anafanya vituko bwana, ni mkubwa.
Ni mchawi.
Hapana, kukojoa kwa malazi, anakojoa kama mtoto kila siku, naanika malazi kila siku. Hata leo natoka kuanika na sijui hata kama zitakauka na mvua ndio imekuja. Mimi hata nimeshindwa naye. Hata tu kule, ukiona tu mkubwa nyumba yenye huwa analalamu inakaa kaa choo. Hata tu kuleta, hata panya hajaileta nyumbani.
So, achia hapo hiyo story. Hii area hii nimekuwa kwa baraza ya chifu. Chifu ameniambia ex za wanawake wanasumbuliwa na mabwana zao.
Sana sana.
Ndio nimeamua kuleta hapa kikao kuzungumzia hii tatizo.
Ndiyo, ndiyo.
Hii itakuwa itatusaidia.
Sasa huyo Obilo huyu, hii ni mara yake ya tatu ripoti yake ikikuja hapa.
Obilo. Ay, Obilo.
Juzi kwa matanga ati waliiba pembe ya ngamia pande ile ng'ambo ya huko Musoma.
Eh?
Ndio hiyo hata nilisikia. Eh?
Cha pili, huyo Obilo mmoja huyo ati sijui alikuwa anataka kushika mwenda wazimu sijui area hii hiyo. Alafu wewe huyo na wako huyo naye anakojoanga tu kwa malazi. Hata juzi alikuwa ameanguka kwa barabara pande ingine, jirani mwingine akamsaidia tu nyumba aenda alale huko, akakojoa kwa malazi.
Aha. Eh. Hata hiyo si ya kusema.
Sasa hiyo ndio kesi pia ika hapa. Sasa tutaanza na Obilo, hata tumpigie simu akuja hapa kwanza tuone maneno yake inaenda
Akuje.
Ah,
Akuje hapo, huyu mwanaume
namna gani.
imezidi sana.
ananihangaisha. Huyu mwanaume amenihangaisha kwa muda. Tangu nitoke kwetu. Hakuna kitu amenunulia hata moja.
Ndio hiyo, hata mimi hakuna.
Acha akuje tuone anajieleza aje. Eh? Maisha ya kuoleka jamani.
Hello. Habari yako? Mimi ni assistant chief nakupigia.
Ndio hiyo simu yangu ndio anatumia. Anatumia simu yangu.
Ukiona nakupigia hivi ujue kuna shida, kuja kwa ofisi yangu kidogo. Haya. Chapu chapu bwana, pala kuchelewa. Haya. Tuone maneno yake. Shamaliza tusolve yako kwanza.
Alafu sasa ndio yangu.
Tusolve yako. Lazima hiyo matatizo kwa hii area tunaikomesha.
Mbona umekuja huku?
Shida yako ni nini? Mimi nimekuja kwa mkubwa, niko na matatizo yangu, nataka nisaidie. Kujanga kwanza na unakaa chini, unasikiza shida ni nini.
Wewe please, ukikuja kwa ofisi ya serikali unakuwa na heshima, sawa?
Ndio.
Unajua kitu cha kwanza, nywele umekaa kama mungiki hapa.
Ona tu. Ona.
Unajua makosa yako ambayo sisi tumekuitia hapa?
Mkubwa, sijui sinako makosa hata moja. Labda ukuwe tu umeniekelea.
Huyo ni nani?
Huyo ni bibi yangu lakini ananisumbua sana mkubwa. Hata mimi naona tu nikuachie mwanamke ubaki na yeye. Sababu hata nikikueleza
Nakusumbua
Na mbona unasema hivyo?
hutanielewa.
Unataka kuniachia mwanamke mimi nikae na yeye?
Sasa wewe unamtetea, mimi ndio namjua ama wewe?
kwanza, unafaa kwanza kunyenyekea kwanza. Wakueleze shida ni nini yenye imefanya ukapigiwa simu.
Sasa huyo mtu,
Ngoja kwanza, wakati nilikuja kutongoza huyu ulikuwa huko?
sikiza kwanza, huyu mtu tutamfanyia panel beating, si ndio?
Ya.
Na sisi ndio serikali tunakuserve. Serikali pia ni nyinyi, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Sasa si nyinyi ndio serikali?
Yeah.
Si mimi ndio elder?
Yeah.
Na serikali sisi wote, si ndio?
Ndio.
Sasa ni nini ambayo inatushinda?
Mkubwa,
Hakuna.
Utunyoroshe huyu mtu.
ngoja kwanza mkubwa.
Tunyoroshe.
Hebu chukueni ushukani tutandike huyu mtu.
Hakuna cha mkubwa.
Hakuna.
Mkubwa, ngoja.